Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Al-badru min nuril habibi qalilu, wal husnu min wajhi an-nabi yasilu, wal qalbu min faydhil mahabbati yanthani, wa yashammu abaka ghayriha wa yamilu. Ya dhahibina ila an-nabi Muhammadin, ma'akum fuadi al-mustahamu nazilu, ma zalat min shawqi al-azim muraddida, aska as-salati wad-dumu'u tasilu. Salla alayka ya alam al-huda, ma ashrakat ash-shamsu wa asamma asilu. Hadha ar-rasul al-mustafa khairul wara, hadha likulli muslimina rasulu. Kullu al-qulubi ila al-habibi tamilu, wa ma'in bidhalika shahidun wa dalilu. Amma ad-dalilu idha dhakarta Muhammadin, sarat dumu'u al-ashiqina tasilu. Tumsalie Bwana Mtume Muhammad. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Al-Qur'an Al-Karim, wa'lamu anna fikum Rasulullah. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupa uhakika kuwa kila sehemu tuko na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Wa'lamu anna fikum Rasulullah. Wanazuoni wasema aya kama hini ni mustamirun, ni yenye kuendelea mpaka kiami saa. Kivipi? Kwa sababu tuko na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama na sunna zake. Tuko na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama na tabia zake. Tuko na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama na mwendo wake. Ndio ukaona ashik zilioko hapa hakuna lengine isipokuwa ni mahaba ya Bwana Mtume Muhammad. Hakuna lengine isipokuwa ni ile shauki katika mioyo yetu, twampenda Bwana Mtume Muhammad, twamtamani Bwana Mtume Muhammad, twamjali Bwana Mtume Muhammad, twamtukuza Bwana Mtume Muhammad, twamuadhimisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim.
Tumwangalie Abi Sufyan, alikuwa ni adui mkubwa wa Bwana Mtume Muhammad. Alikuwa hampendi, alikuwa hatamani kumsikia, alikuwa ni mfitinishaji mkubwa wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Lakini tumwangalie Abi Sufyan, alimtambua vipi Bwana Mtume Muhammad? Mbali na uadui wake, mbali na maneno yake machafu, mbali na kumtukana Bwana Mtume Muhammad, mbali na kumsema vibaya Bwana Mtume Muhammad, lakini tumwangalie huyu Abi Sufyan, ujue Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni mtume wa kweli. Huyo Abi Sufyan safari moja alikwenda katika mfalme wa Rum ambaye kwamba aitwa Harkal. Alipofika katika mfalme kama yule, akawa yuko tayari kumfitinisha Bwana Mtume Muhammad, yuko tayari kumsema vibaya Bwana Mtume Muhammad, yuko tayari kumuudhi kwa yale maneno atakayosema Bwana Mtume Muhammad. Na Abi Sufyani ni huyu, safari moja alipomuona Bilal ibn Rabah akiadhini, alisema maneno kama haya, ndio mtaumjua nani huyu Abi Sufyan. Alisema, lau nikamjua Mungu wa Muhammad, lau ningelimjua Mungu wa Muhammad, ningemshtakia Muhammad kwa haya anayoyafanya. Yapi anayoyafanya? Kumfanya Bilal ibn Rabah akawa yuadhini, kwa sababu ni mtumwa, ni mtu hafai.
Kwake yeye. Lakini angalia taadhimu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, akasema lau angemjua Mungu wa Muhammad angeenda kumshtakia yale anayofanya Muhammad. Lakini angalia alipofika katika mfalme kama huyu, mfalme alimuuliza masala, akamwambia, je, huyu Muhammad unaomtaja hapa yuko na nasaba? Nasaba yake iko? Akasema, angalia maneno aliyosema Abi Sufyan, akasema dhu nasabin, huyu nilokuja kumfitinisha hapa, lakini juu ya kumfitinisha mimi yuko na nasaba, ni dhu nasabin, nasaba yake ni nzuri. Huyu ni Kureishi, ni bwana, si mtumwa, ni mtu wa kisawasawa, amezaliwa na mtu wa kisawasawa, ametoka katika familia ya kisawasawa. Huyu ni nani? Huyu ni Abi Sufyan. Akaendelea akamuuliza Harkal, je, huyu Muhammad dini yake alokuja nayo, watu wakiingia katika hii dini alokuja nayo, watu wabakia ama waondoka? Abi Sufyan akamwambia, kila atakayeingia katika dini alokuja nayo Muhammad yuwazidi kuwa na mahaba na haondoki. Akamuuliza suala lingine, je, huyu Muhammad ni mkweli ama ni mrongo? Abi Sufyan akasema, huyu Muhammad si mrongo, ni Sadiqil Amin, huyu ni mkweli tena ni mwaminifu. Huyu nani? Huyu ni Abi Sufyan. Akamuuliza, huyu Muhammad amekuja na jambo gani kuwaletea umma wake? Akamwambia, jambo la kwanza alokuja nalo ni as-swala. Hakuna jambo alokuja nayo zaidi ya swala, kuwalingania watu kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akamwambia jambo lingine alokuja nalo, akasema ni swadik, amekuja na watu wawe wa kweli, wawe wa kweli kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wawe wa kweli kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Akasema na jambo la tatu ni silatur rahm, amekuja na kuamrisha watu waunge kizazi. Huyo anayejua mambo hayo matatu ni nani? Ni Abi Sufyan. Lakini tuangalie katika zama zetu, tuangalie katika wakati wetu. Huyu ni adui wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, lakini aliyajua haya mambo matatu. Aliyajua Waislamu wako na swala. Je, sisi twaswali swala zile alokuja nazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama? Je, katika majumba yetu kuna swala zimesimamishwa zile alokuja nazo Bwana Mtume Muhammad? Kama Abi Sufyan ameweza kuijua hii ni swala, swala ambayo kwamba tanha anil fahshai wal munkar, swala yenye kutuepusha sisi kufanya machafu na maovu. Angalia machafu yaliyoko katika majumba yetu, angalia machafu yaliyoko katika mitandao yetu, angalia machafu yanayoendelea katika kila sehemu tunazokwenda. Ukiangalia katika social media utaona ni machafu mangapi ambayo kwamba yasambazwa na uchafu mingapi iliyoko katika social media. Sasa hivi tukasema tuzitoe simu zetu, tuzifungue password, hakuna atakayetamani mwenzake aiangalie. Vipi utakuwa ni kweli mfuasi wa Bwana Mtume Muhammad? Vipi swala ambayo kwamba aliyeijua Abi Sufyan alijua kuna swala alokuja nayo Bwana Mtume Muhammad, na swala ni ile Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyotuambia tanha anil fahshai wal munkar. Swala itatuepusha sisi kufanya machafu na maovu. Ikiwa hatuswali, twatarajia nini mbele yetu? Twatarajia haya machafu yanayotembea, haya machafu tunayaona, haya machafu tunayoyasambaza. Je, ukishaipata ile picha chafu ya Muislamu mwenzako ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama asema mwenye kumstiri mwenzake Allah subhanahu wa ta'ala atamstiri siku ya Kiyama.
Je, twamfuata Bwana Mtume Muhammad? Ukishaipata ile picha chafu, kwa nini wewe uisambaze? Kwa nini wewe uitie katika magrupu? Kwa nini wewe uwatumie marafiki wako na wenzako? Je, katika ile picha utakayoisambaza kuna thawabu gani utapata Muislamu? Ni thawabu ngapi ambazo kwamba zitakufikia ewe Muislamu? Kwa nini wamsambaza mwenzako? Kwa nini wewe waona uchafu wa mwenzako ndio wa kuisambaza? Ndo hali tulionayo ndugu zangu Waislamu, hali yenye kusikitisha, hali yenye kuhuzunisha, hali ambayo kwamba lau sisi tukaregeshewa tena Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, hakuna atakayetamani kuona na sura zake na sura za Bwana Mtume Muhammad. Kama mimi na wewe hatutotamani kuiona sura ya Bwana Mtume Muhammad, tutaitamani kuiona sura ya nani? Albadru min, mwenye kusema akasema maneno kama haya, kuona uso wa Bwana Mtume Muhammad, wengi wasema ni kushinda jua, ni kushinda mwezi. Uzuri wa sura za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Na jambo la pili ambalo kwamba aliotuambia Abi Sufyan, akasema Mtume alikuja na jambo la ukweli. Angalia ukweli ulivyopotea, angalia urongo ulivyokithiri katika mujitamaa wetu. Kila utakapokuwa ni mrongo ndo utapendekeza zaidi, na kila utakapokuwa ni mkweli ndo utachukizwa zaidi mbele ya watu. Angalia tunavyozunguka na urongo, angalia namna gani tunamdanganya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, angalia namna gani tunaodai mahaba ya urongo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Je, wewe wadai mahaba na ikiwa hauko tayari kumwandama Bwana Mtume Muhammad? Wewe wadai mahaba ya Bwana Mtume Muhammad katika lisan, katika ulimi wako peke yake? Kwa nini huyeki mahaba ya Bwana Mtume Muhammad katika moyo wako? Utembee na akhlaki za Bwana Mtume Muhammad, utembee na tabia za Bwana Mtume Muhammad, utembee na maneno ya Bwana Mtume Muhammad. Kwa nini utajihadaa wewe na nafsi yako? Kwa nini tuko tayari kuwa warongo katika ulimwengu? Kila mmoja yuatamani kuwa mrongo, badala kila mmoja atamani kuwa mkweli, ni kila mmoja atamani kuwa mrongo. Na jambo la tatu ambalo kwamba liko katika majumba yetu ni silatul arham. Hatuungi tena uzao, hatupendani katika majumba yetu, hatuthaminiani katika majumba yetu, twazidi kukatana, twazidi kuchukiana, twazidi kutoana, twazidi kukerana, twazidi kutukanana. Huu ndo mujtamaa aliouata Bwana Mtume Muhammad. Haya ndo malengo aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammad. Haya ndo malengo aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammad. Vipi tuko tayari mimi na wewe kumfuata Bwana Mtume Muhammad? Kwa nini wewe haumpendi ndugu yako? Kwa nini wewe humpendi ukhti yako? Kwa nini hupendi jamaa zako? Kwa nini umeweka chuki katika moyo wako? Tumetoka chuki za ujamaa, tukaingia katika chuki za urafiki, tukaingia katika chuki za ustadhi, tukaingia katika chuki za imamu. Imamu hampendi imamu mwenzake, ustadhi hampendi ustadhi mwenzake. Kila mmoja tumeingia katika nafsi zetu kutokupendana. Sio alokuja nayo malengo Bwana Mtume Muhammad. Haitosheki sisi kumsifu Bwana Mtume Muhammad kwa kuimba kasida peke yake. Haitosheki kumsifu Bwana Mtume Muhammad kupiga matwari peke yake. Haitosheki kumsifu Bwana Mtume Muhammad kwenda rama peke yake. Tumsifu Bwana Mtume Muhammad kwa tabia zake. Tujipambe Bwana Mtume Muhammad kwa yale alokuja nayo. Mazuri yote alokuja nayo ni Bwana Mtume Muhammad. Angalia mujitamaa gani tulozunguka nao. Mtume sallallahu alaihi wasallama asema, almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Muislamu wa kweli ni yule mwenye kumsalimisha Muislamu mwenzake kutokamana na ndimi yake. Ndimi zetu zimekuwa chafu ndugu zangu Waislamu, maneno yetu yamekuwa ni machafu.
Maudhi yetu yamekuwa ni mingi, makero yetu yamekuwa ni mingi. Angalia nyumba zetu zimekuwa maaraka. Mume hamtambui mke na mke hamtambui mume, mtoto hamtambui mzazi na mzazi hamtambui mtoto. Tumekuwa katika mujtamaa ambao kwamba hatukuachiwa nayo na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ndugu zangu Waislamu, ni lazima tubadilike. Tusiambiwe sisi ni watu wa kesho na leo tumemwachia nani? Sisi ni mabarobaro, sisi ndo wafuasi wa kweli wa Bwana Mtume Muhammad, sisi ndo tuliomahami kweli Bwana Mtume Muhammad, sisi tulotoka tukapigana kweli kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad. Angalia mabarobaro wa kiswahaba walotoa nafsi zao kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad, kina Saad bin Abi Waqas, sio mimi na wewe. Wametoka jihadi fi sabilillah, hawakujua kama waenda katika mitandao, hawakujua waenda katika TikTok, hawakujua waenda katika Instagram, walijua waenda jihadi fi sabilillah. Wametoka kwa ajili ya kupigana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni lazima mujitamaa tubadilike. Tukibadilika mujitamaa huu, ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atazibadilisha hali zetu. Angalia hali zetu zimekuwa dhaifu, angalia hali zetu zimekuwa na unyonge, angalia tumekuwa hatuna sauti. Hakuna sehemu Muislamu yuko na sauti tena. Lakini mfuasi wa kweli wa Bwana Mtume Muhammad ni mwingi wa sauti. Kwa nini tumekuwa wanyonge? Tumekuwa wanyonge, hatuna pesa, tumekuwa na unyonge, hatuna tabia, tumekuwa wanyonge, hatuna mwenendo. Ndugu zangu Waislamu, nikimaliza maneno yangu, ni lazima sote tubadilike. Tuilete akhlaki ile alokuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ikiwa kweli tutampenda Bwana Mtume Muhammad, tumpende na vitendo, tufuate za kenyendo. Hilo ndilo sawa pendo la kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.